Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.
Ambapo baadhi ya watu wamekuwa wakizungumza na kutoa maoni yao kwa namna tofauti tofauti, lakini pia alasiri ya Clouds TV tukazungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala bora na utawala Dr. Benson Bana, ambapo tumemuuliza katika laini ya simu ambayo nimeweza kuzungumza naye kwa njia ya simu. Dr. Bana, kama mtaalamu wa masuala ya siasa, umechukuliaje suala la viongozi hao wawili kuweza kukutana hii leo?
Kwa kweli kitendo cha Mheshimiwa Lowassa kama alivyodai mwenyewe kutaka kumuona rais na kuongea naye na kuwa mwazi kabisa ni kitendo ambacho kinaonyesha ukomavu wa kisiasa alionao Mheshimiwa Lowassa, kwamba mnaweza mkaingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkashindana kwa hoja au kwa kutaka kupigiwa kura, zisipotosha zisizue uadui. Na kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukubali kwa ridhaa yake mwenyewe kukutana na mpinzani wake katika uchaguzi mkuu wa 2015 ni kitendo kinachoonyesha uungwana, vile vile kinachomdhihirisha Mheshimiwa Rais alivyo. Hana makuu, hana kinyongo, hawezi kusononeka, bali anakwenda na wakati. Na hili ni jambo jema kwa viongozi wetu wawili hao kukutana, kubadilishana mawazo, kushauriana, kuelimishana, kuondoana dukuduku za hapa na pale na kumwagiana sifa lukuki kama ilivyosharipotiwa kwenye vyombo vya habari. Ni jambo jema, linajenga mazingira mazuri ya siasa za upinzani. Upinzani sio uadui, ni kushauriana, ni kuelekezana kwa staha. Huwezi ukamlaumu mtu, huwezi ukaanza kumuita majina alafu kesho naomba kukutana naye kama ilivyoshawahi kutokea kwa mheshimiwa mmoja. Haiwezekani. Lakini Mheshimiwa Lowassa kama alivyosema rais mwenyewe, hata katika kampeni aliendesha siasa za kistaarabu, maneno yasiyokuwa ya kejeli, akatumia lugha ya staha, kuwahi kutoa matusi, na hilo ni jambo jema, linajenga mazingira mazuri ya kukuza siasa za kistaarabu, siasa zenye kuzingatia maadili na utamaduni wa kisiasa wa Mtanzania.
Naam, Dr. Bana, kama ambavyo umeweza kusema kwamba swala hili ni swala zuri la kistaarabu ambalo limekuwa likijenga basi mambo mazuri zaidi hapo mbeleni, lakini kumekuwa na utupianaji wa maneno kwa vyama hivi huku na huku. Wewe kama mtaalam na mchambuzi wa masuala haya ya siasa, hili unalitizama vipi?
Hii ya kutupiana maneno isihusishwe na vyama vyenyewe, ihusishwe na mwanasiasa mmoja mmoja kwa huruka na makuzi yake. Si kauli za vyama, si maamuzi ya kamati kuu ya chama chochote kwamba tupiana maneno ya chama kile. Hizo ni siasa za au ni kauli za viongozi mmoja mmoja wakitumia mwavuli wa chama. Mimi hilo naliona vile, lakini kitendo cha leo kwa vyama vyote viwili, Rais Magufuli kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Lowassa kama waziri mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, mimi nadhani ni vinaandika ukurasa mpya wa mahusiano ya Chadema na CCM. Chadema sasa hivi ilivyo, uongozi wake wa juu, hazina yake kubwa ni Lowassa. Lowassa ameishajitokeza wazi kutambua mchango mzuri unaotolewa na Mheshimiwa Rais na serikali yake awamu ya tano katika kuondoa kero za wananchi na kukuza uchumi wa nchi hii na kuzalisha ajira na mengine. Sasa hilo linapunguza munkari, wale waliokuwa na siasa za kutoona zuri, kutoona jema, sasa nuru yao, nguzo yao Mheshimiwa Lowassa ameliona lile, na hili sisi ndio tulikuwa tunadai pale ambapo serikali na rais wanafanya vizuri, uzuri wao utambulike, uenezwe, uheshimiwe na uenezwe. Bahati nzuri Mheshimiwa Lowassa akalifanya kwa uwazi kabisa. Hilo ni jambo jema. Yale mengine walioshauriana, naelewa kwa Mheshimiwa Lowassa uhuru wa mikutano ya vyama hapa na pale atakuwa amelipenyeza tu, limesikilizwa na Mheshimiwa Rais na yeye atalizingatia, atapima na atafanya maamuzi. Lakini hili linaonyesha, linazua sura mpya katika mahusiano ya vyama ya siasa na hasa hasa mantiki ya kuwa na vyama vya upinzani. Chama cha upinzani ni nini na nini majukumu yake katikati ya chaguzi na kadhalika.
Dr. Bana, kabla hujaondoka kwenye simu hapo, nikuulize, kuna vyama ambavyo havijakutana na rais pengine kwa kuamua wao ama la. Wewe kwa mtazamo wako unadhani kuna umuhimu wote ama kuna haja kwa vyama vingine kufuata nyayo za aliyefanya kiongozi huyo leo?
Vile ambavyo havijahusishwa katika tukio hili vimejijengea mazingira yenyewe ya kutohusishwa katika tukio hili. Wajipime, unaongoza chama wewe, labda ni supreme leader, kila mara unatoa takwimu za supreme leader. Supreme leader manake wewe umeheshimiwa, umepewa supreme leader, uonyeshe supreme leader kwa vitendo. Ni fundisho kwa vyama vidogo vidogo hivyo. Na la pili, chama kama hasa Chadema, kitendo cha Mheshimiwa Lowassa ni fundisho kwa waheshimiwa viongozi wa Chadema kwamba waendeshe siasa za staha, watumie lugha inayokubalika, lugha ya staha, wakosoe pale inapostahili, lakini wajue utaratibu wa kukosoa kwa kuzingatia mazingira ya Kitanzania. Wakosoe kwa adabu. Mamlaka halali yenye ridhaa ya Watanzania kuongoza taifa hili haiwezi kukosolewa kwa kebei, kwa kejeli na kwa maneno ambayo kwa kweli hayaingia akilini miongoni mwa Watanzania walio wengi. Viongozi vijana ndani ya chama cha upinzani, hasa chama kikuu cha upinzani Chadema, wana mafunzo ya kujifunza kutoka kwa Mheshimiwa Lowassa, na hata kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba Mheshimiwa Lowassa ni kiongozi ambaye anajiheshimu, hatukani, afanye nini. Hilo ni jambo jema, wajifunze kutoka kwa hazina hii ya uongozi wa Mheshimiwa Lowassa ndani ya chama kikuu cha upinzani, na vyama vingine viangalie. Huwezi ukataka kulazimisha mambo. Vyama vijiangalie katika muktadha wa leo, Watanzania wanataka nini? Wanataka kusikia lugha gani? Watanzania wamechoka na labda kauli za baadhi ya viongozi wa vyama. Wajitazame upya, wapongeze yale ambayo ni mema serikali inayafanya, wakosoe kwa adabu na staha mamlaka halali iliyo madarakani. Wakienda hivyo, tutafika, tutakuwa na siasa ambazo si za chuki, si za kuzua mitafaruku, na hii iende tu hata kwenye asasi za kiraia. Kila mtu atambue wajibu wake wa kuikosoa serikali kwa staha, kwa adabu. Ni mamlaka halali iliyopewa na ridhaa na Watanzania kutawala. Ukisema nina uhuru tu, uhuru bila utii ni wenda wazimu. Mwalimu alishatuonya.
Naam, shukrani sana Dr. Bana kwa kuungana nasi na kuweza kufanya uchambuzi wa suala hili ambalo limeweza kutokea hii leo, ambapo Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Na kumbuka basi ni mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala. Taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili unaweza ukaipata pia kupitia Habari Clouds ifikapo saa 1:30 leo usiku. Tafadhali usikose kuitazama habari hiyo, na punde tutakaporejea hapa tutaendeleza jicho la taarifa za alasiri.
Asante kwa kufuatilia taarifa zetu.